Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kwa kweli Allah Sheikh akuhifadhi. Nilikuwa nataka kujua, kwa mfano nataka kuoga janaba, njia sahihi ni ipi? Njia sahihi ni ipi? Nimeandaa vyombo viwili, cha maji ya kujimwagilizia. Kwa mfano nataka kuoga moja kwa moja jasho ya janaba, naweza nikaanza kuoga kwa yale maji ambayo nimeyaweka tu ya kuoga kama kawaida, alafu nikishamaliza, alafu nikachukua kingine cha maji ya kawaida nikajimwagilia, itakuwa tayari au kuna ufahamu zaidi ya wengine hapo?
Alhamdulillah. Kwa kuoga janaba iko aina mbili. Kwa moja sunna ambayo taratibu amfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anastanji, unachukua wudhu, bismillah, unatamka moyoni ndani ya choo. Lakini sharti choo sehemu yenyewe hakuna iko sehemu ya mazingira safi. Lakini sio choo yenyewe ni hakuna marumaru na najisi hapa hapa, hapana. Muhimu unachukua wudhu baada kustanji, kisha unachukua maji. Imekuja riwaya kumwagia upande wa kulia mara tatu, upande wa kushoto, alafu kichwa. Iko riwaya inasema unaanza kichwa. Almuhimu huyu Mtume sallam kaoga hivi, achukua wudhu, kisha sallallahu alaihi wasallam amwagia maji kichwani, baadaye ameosha upande wa kulia mara tatu, kushoto mara tatu, baadaye kasogea kaosha mguu. Sasa kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaosha mguu? Kwa nini wakati wudhu hajaosha mguu au wakati anaoga mguu hajaosha? Ulama wamehtilafiana. Wengine anasema Mtume choo ambaye ilikuwa choo yake ni mchanga, na kawaida sehemu mchanga ama maji inashuka inashika hapa mchanga, ilikuwa anasafisha mchanga sallallahu alaihi wasallam. Hii inaitwa kuoga janaba ya sunna. Lakini kama umeweka nia, umechukua maji umeoga moja kwa moja, tahara ishapatikana. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.